Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni tena kwenye mwendelezo wa masomo yetu katika hii channel ya Bible Truth Prophecy Ministers. Na wapendwa, kabla tujaanza somo letu, niwaalike tuweze kupiga magoti na tuweze kuomba. Karibuni sana. Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Ni siku nyingine tena umetupatia wasaa wa kujifunza. Sasa tuongoze zaidi kabisa, ukichunguza mioyo yetu na kusadikisha juu ya dhambi, tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wako ambao uko juu ya wetu. Na kualika katika masomo haya kwa kiongozi wewe kumfundisha msikilizaji na mtazamaji, na sote tujiandae kwa ajili ya ujio wako. Na kusida tunakuomba kwa Kristo Yesu, amen. Asante wapendwa, baada ya ombi hilo niwaalike tuweze kusoma nukuu hii kabla ya kuanza somo letu, na nukuu inatoka kitabu cha Testimony for the Church volume ya 5 na ukurasa wa 81. Nasema, wakati hauko mbali ambapo jaribio hilo litakuja kwa kila mtu. Alama ya mnyama italazimishwa juu yetu. Wale ambao hatua kwa hatua wametii matakwa ya ulimwengu huu hawataona kuwa ni jambo gumu kuzitii mamlaka zile zitakazokuwepo kuliko kujiweka wenyewe katika hali ile watakayodhihakiwa. Sema jaribio wapendwa linakuja, na kama kuna watu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, huu ndo wakati wapendwa, hatua kwa hatua wameacha ukweli kwa sababu ya kuogopa kukosa mahitaji, wameacha ukweli, kuwa tayari kujisalimisha chini ya mamlaka za dunia. Nasema kwamba katika hali ile watakaodhihakiwa, kutukanwa, kushtakiwa, kufungwa na kuuawa. Wengi wapendwa wataogopa kuuawa kwa sababu ya hizi amri za Mungu. Pambano ni kati ya amri za Mungu na amri za wanadamu. Katika wakati huo dhahabu itatenganishwa na takataka ndani ya kanisa. Dhahabu itatenganishwa na takataka. Wapendwa, tunaishi wakati ambapo ngano na magugu zinakuwa pamoja. Tunaishi wakati ambapo dhahabu na uchafu zinakuwa pamoja. Mpendwa, ni ngumu sana kutambua nani ambaye yuko pamoja na wewe katika safari ya kwenda mbinguni. Na wengi wetu tumekuwa tukitazama wenzetu wanavyoishi, tumekuwa tukitazama viongozi wanachosema. Huu sio wakati wa kutazama chochote zaidi ya kumtazama Yesu. Wapendwa, jaribu liko mbele yetu, jaribu liko mbele yetu. Alama ya mnyama siku sio nyingi, wapendwa, itatangazwa, na huu ndio wito kwa watu. Japo tunaposema hizi njumbe, idadi kubwa ya watu wanadhihaki ujumbe na kusema kwamba hayo mambo bado. Na idadi kubwa ya watu wanasikiliza ambacho wanaambiwa na viongozi wao. Wapendwa, kiongozi ambaye amezungumza ukweli ni shuhuda za Mama White, na ndizo ambazo wapendwa, leo tutakwenda kutembea nazo. Tuone wapendwa, tuko wakati mgumu sana, wakati ambapo wapendwa, kama hatutoamka na kujiandaa, hatutokuwa tayari kumlaki Yesu anapokuja mawinguni hivi karibuni. Tutakuwa tayari wapendwa kumlaki Yesu anapokuja hivi karibuni mawinguni. Wapendwa, tumekuwa tukijifunza kuhusu habari ya Project 2025. Tunafahamu ya kwamba Heritage Foundation wameshaweka mipango yao kumpa nguvu rais atakayeingia mwakani 2025. Rais ambaye katika uchaguzi wa mwaka 2024 atakayepita, wanahitaji kumpa nguvu ili kusudi aweze kuwa na mamlaka. Na Heritage Foundation ndani yake wapendwa, kuna kitu kinachoitwa pumziko la Sabato. Sasa hii Heritage Foundation wapendwa, mwanzilishi wake wapendwa, alikuweko hata kipindi kile cha Rais Reagan, na hicho hicho ambacho leo Trump au Heritage Foundation kinaweza kimpatie Trump atakapoingia madarakani, ndicho hicho hicho ambacho Reagan pia aliweza kupatiwa katika kurasa 3,000, lakini hii leo Project 2025 imepunguzwa kwenye nyaraka za Peji 1000, lakini wakati ule ilikuwa ni peji 3000. Wapendwa, tuweze kutazama haya mambo, tujue ya kwamba hicho ambacho kitatafutwa, wapendwa, ndicho ambacho pia kiliua ukomunisti wakati wa Reagan, pale ambapo jamaa alipoleta waraka kwa Reagan, ndipo ambapo waliweza kuingiza Ukatoliki Marekani, na ndipo ambapo hata ukomunisti uliweza kutoweshwa, uliweza kuangamizwa. Na hata sasa wanapoleta hii Project 2025, tujua kwamba kipo kinachotafutwa, kipo kinachotafutwa wapendwa. Huu sio muda wa kuridhika na kurelaksi. Huu ni muda wa kumtafuta sana Mungu kwa maombi. Huu ni muda wa kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Yesu. Sikiliza mpendwa, Edwin John Fowler ambaye alizaliwa mwaka 1941 Agosti, ni mtendakazi wa zamani wa Heritage Foundation, lakini pia ni mshauri wa kigeni ambaye alianzisha Heritage Foundation mnamo mwaka 1973. Alidumu kama rais wake kutoka 1977 hadi 2013 na tena kutoka 2017 hadi 2018. Huyu jamaa John Fowler. Lakini ukitazama historia ya kuzaliwa kwake huyu John Fowler, tutagundua kwamba huyu jamaa alikuwa ni Mkatoliki, ni Mjesuiti. Sikiliza mpendwa, Fowler alizaliwa Chicago, Illinois mnamo mwaka 1941 kwa Helena John na Edwin John Fowler, mmiliki wa kampuni ya mali isiyohamishika ya Chicago. Familia hiyo inatoka katika Wamarekani waaminifu wa Roman Katoliki. Huyu jamaa Fowler anatoka katika Wamarekani waaminifu wa Roman Catholic. Huyu jamaa ni Roman Catholic na ndiye mwanzilishi wa Heritage Foundation. Anasema kwamba watatu kati ya wajomba zake walikuwa mapadri wa parokia. Watatu kati ya wajomba zake huyu Fowler walikuwa ni Wakatoliki, walikuwa ni mapadri wa Katoliki. Na ndiye huyo huyo Fowler wakati wa Reagan alileta nyaraka zenye dokumenti zenye peji 3000 akamkabidhi Reagan, na kati ya mambo ambayo yalikuwa yameindiketiwa mle ilikuwa ni kudondosha ukomunisti, na tunafahamu ya kwamba Reagan peke yake ndiye rais ambaye aliruhusu kabisa Ukatoliki ukaingia katika Congress ya Marekani, ambao ndio wakati ambapo hata Papa Paul aliweza kuingia Marekani. Ni mambo ambayo wapendwa, yamesukwa kutoka mbali. Hii Project 2025 tunaweza kuhisi kwamba ni mpango ambao umeandaliwa karibuni. Wapendwa, ni plani za toka zamani. Mungu wetu wapendwa, anazidi tu kutushikilia ili kusudi tuweze kukamilisha kazi yetu, lakini kiukweli ni kwamba toka zamani hawa majesuiti wa Katoliki walikuwa tayari kuingia kwenye mabunge ili kusudi waweze kuharibu mpango mzima wa katiba ya Marekani. Lakini mpendwa, sikiliza anavyosema Heritage Foundation, ambayo wakati mwingine hujulikana kama Heritage, ni taasisi ya kihafidhina ya Marekani yenye makao yake mjini Washington DC. Ilianzishwa mwaka 1973. Ilichukua nafasi kubwa katika vuguvugu la kihafidhina katika miaka ya 1980 wakati wa Rais Ronald Reagan, ambaye sera zake zilichukuliwa kutoka kwa masomo ya Heritage Foundation ikijumuisha mamlaka yake ya uongozi. Point ya kunoti, ikijumuisha mamlaka yake ya uongozi, mandatory for leadership, na ndicho ambacho pia kipo kwenye Heritage Foundation 2025, ndicho hicho hicho ambacho pia kwa Reagan kilikuwepo. Kwa hiyo huu ni mpango ambao wapendwa Wakatoliki kwa asili wameuingiza kwenye katiba za Marekani, na hii wapendwa, inakwenda kuingiza dunia katika umoja wa makanisa kwa asili pasipo watu kufahamu.
Lakini sikiliza mpendo, navyosema kwamba Heritage Foundation inayoongozwa na Mkatoliki Kevin Roberts, na sasa tunafahamu ya kwamba anayeongoza hii Heritage Foundation ni Mkatoliki Kevin Roberts, naye anayeongoza ni Mkatoliki Kevin Roberts, na ndio hao hao wapendwa, Majesuiti wameingia mpaka kwenye mabunge ya nchi mbalimbali. Lengo lao ni kutawala dunia, lengo lao ni kuleta New World Order, na ndio hao ambao wako nyuma ya Project 2025. Na ndio maana tunamwona Trump akipromoti Biblia kwamba kila Marekani anahitaji kununua Biblia. Wapendwa, huu ni mpango kutoka chini. Huu sio mpango wa jana, ni mpango wa siku nyingi. Tunapomsikia Trump akisema kwamba mwaka huu anahitaji Marekani kuwepo na revival, uamsho wa kidini, wapendwa, si kwamba anajitungia, ni mpango ambao wapendwa umepangwa. Hawa ni majesuit ambao wako kila sehemu. Lengo la wapendwa ni kuingiza dunia kwenye tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja tena. Lakini cha kushangilia ni kwamba Mungu hatanyamaza kimya. Acha wapange mipango yao ya Project 2025. Yesu wetu atasimama. Sikiliza, anasema hivi: Heritage Foundation inayoongozwa na Mkatoliki Kevin Roberts imeunda orodha ya mapendekezo ya sera ambayo inatumai yataathiri Donald Trump iwapo atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani. Yaani Project 2025 imeshaandaa sera ambazo zitaathiri Trump kama atachaguliwa tena. Na kwa kweli wapendwa, huyu jamani kama Constantine wanamwandaa. Constantine alipopitisha sheria ya Jumapili ile mwaka wa 321 alianza kama mwongofu, na watu wanahisi kwamba Trump anavyoshabikia Ukristo ameongoka. Hapana, huu mpendwa, ni mpango mkakati. Wanamleta Trump kama aliyeongoka ili kusudi watakapomchagua Amerika wakihisi ya kwamba atatetea dini, atatetea Ukristo Marekani. Kimsingi wapendwa, ni kwamba anakwenda kutuingiza kwenye Sunday law, kwenye ibada ya jua, kwenye siku ya kwanza ya kuabudu ambayo wapendwa, itawaletea wengi maangamizo, na hii italeta pia mapigo saba ya mwisho kwa wale ambao hawatakuwa tayari kumtii Mungu na kutii sabato yake. Hii Project 2025 wapendwa, ni mpango, lakini Ellen White anatuambia kabisa ya kwamba hawa jamaa hawa walianza zamani. Sikiliza anavyozungumza kitabu cha BC au Pambano Kuu kurasa wa 235 paragrafu ya kwanza, anasema kwa namna mbalimbali majesuiti walifanya kazi zao kwa kificho katika ofisi za serikali, wakipanda hadi kuwa washauri wa wafalme na kuunda sera ya mataifa. Hao jamaa wakawa watumishi ili wawe wapelelezi juu ya mabwana zao. Wakaanzisha vyuo vya wana wa wafalme na wakuu na shule za watu wa kawaida, na watoto wa Kiprotestanti walivutwa katika maadhimisho ya ibada za kipapa. Fahari zote za nje na maonyesho ya ibada za Kirumi yaliletwa ili kuchanganya akili na kuangaza na kuvutia mawazo, na hivyo uhuru ambao baba walikuwa wamejitaabisha na kumwaga damu ulisalitiwa na wana. Majesusi walienea kwa haraka juu ya Ulaya na popote walipoenda kulifuata uamsho wa upapa. Ambao uko ukurasa wa 235 paragrafu ya kwanza. Na popote walipoenda Ulifuata uamsho wa kipapa. Ule mwaka wa 1980 wakati wa Rais Reagan, baada tu ya Fowler kuwa amempatia ile waraka uliokuwa na document uliokuwa na chapter 300, hapo hapo upapa ulifuata na Papa Paul aliingia USA, aliingia mpaka kwenye mabunge ya Congress. Ndicho nabii wa Mungu anachokiandika kwamba hawa jamaa walijifanya kuwa washauri wa marais, wakajenga mpaka shule na Waprotestanti wakavutwa na mivuto yao, na hawa jamaa ndiyo ambao wanahusika na hii Project 2025. Kiongozi wake ambao ni Robert ambaye ni CEO kwa sasa ni Mkatoliki, na ndio hawa ambao wanaipeleka dunia kwenye taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakaporejea kwa pili. Wapendwa, huu sio wakati wa kucheza. Kati ya wakati ambao watu wa Mungu ni lazima wawe makini ni sasa. Kati ya wakati ambapo watu wa Mungu ni lazima wamtafute Mungu kwa maombi ni sasa. Kati ya wakati ambapo watu wa Mungu ni lazima wamtazame Yesu tu, maana hata viongozi sauti zao, tarumbeta zao hazipigi, hazilii kwa sauti inayoeleweka. Leo wanasema hiki, kesho hiki. Mtazameni Yesu peke yake. Wengi wanasema kwamba Sunday law, it is not on the pipeline. Hao wapendwa ni wakupuuza sana, sababu dalili na ishara zote ziko mbele yetu. Sio wa kusikiliza, wa kumsikiliza ni Yesu peke yake. Heritage Foundation wapendwa, ni mpango wa Kikatoliki wa kujipenyeza kwa siri mpaka kwenye mabunge ya Marekani, na siku sio nyingi Marekani itanena kama joka. Siku sio nyingi Amerika itanena kama joka. Sikiliza nabii wa Mungu anavyozungumza, anasema kwamba wakati makanisa makuu ya Marekani yanayoungana juu ya mafundisho ambayo wanashirikiana pamoja yatakaposhawishi serikali kutekeleza amri zao, Amerika ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya mnyama, sanamu ya utawala wa Kirumi, na utoaji wa adhabu za kiraia kwa wapinzani bila shaka hautaepukwa. Ambao na ukurasa wa 445 hapo paragrafu ya kwanza. Yaani wakati makanisa ya Kiprotestanti, na ndicho kinachotafutwa. Trump anaonekana kana kwamba anashabikia Protestanti, anawajali wa Protestanti. Lengo ni moja, Waprotestanti waungane, Waprotestanti wampe kula huyu Trump, na baada ya hapo atakapompa kula Trump atawageuka. Baada ya kuwageuka, wapendwa, taabu itakayokuja ulimwenguni hapa haitakoma mpaka Yesu atakapokuwa amerejea tena mara ya pili. Ni kama Constantine, ni kama Constantine. Wapendwa, hatuna muda wa kupoteza, hatuna wakati wa kupoteza. Wakati wa kumtafuta Mungu ndio sasa. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Ni ujanja na mbinu za Kikatoliki kuingia kwenye mabunge ya Congress. Lakini tunafahamu ya kwamba wapendwa, huu muungano unahusisha pande kuu tatu. Unahusisha serikali, unahusisha upapa ambaye ni mwanamke, unahusisha pia makanisa ya Kiprotestanti ambayo ni watoto wa mwanamke. Na huu muungano ni kama ule ambao ulionyeshwa wakati wa Yohana Mbatizaji, na Yohana Mbatizaji aliuawa kwa sababu wa huu muungano. Na wapendwa watu wa Mungu, watu ambao watasimama mpaka mwisho wakitetea madai ya Sabato, wakitetea madai ya kushika amri za Mungu, wapendwa, kitakachowapata ni kama kila ambacho Yohana Mbatizaji kilimpata, kukatwa vichwa. Idadi kubwa ya Waadventista watakimbia hii dhahama, sababu hawakujiandaa, sababu wanasikiliza viongozi, hawamsikilizi Mungu. Na huu ndio wakati wapendwa wa kumsikiliza Mungu peke yake. Ni lazima tuwatii viongozi wetu, ni lazima tuwasikilize viongozi wetu, lakini kama wanakwenda kinyume na shuhuda za Mama White, wapendwa, Sababu mbingu, wapendwa, ni gharama. Kwa yale mema tutawasikiliza, lakini kwa yale ambayo wapendwa hawako sahihi hatuwezi kuwasikiliza. Ni kwamba wapendwa, Sunday law haipo kwenye pipeline, tuwasikilize wapendwa? Hatuwezi, hatuwezi. Vuguvugu hii tunaliona kweli wapendwa, hatuamini kwamba Sunday law inakuja, na wanasema kwamba wao haipo, Sunday law hakuna kwa wakati huu, ni miaka ya mbeleni ijayo. Hatuwezi mpendwa kusikiliza, sababu nikipotea mimi nimepotea milele, ukipotea wewe umepotea. Bora msikilize Yesu peke yake. Bora mpendwa umsikilize Yesu peke yake. Msikilize kilichompata Yohana Mbatizaji wapendwa. Twende kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo wapendwa, kinaweza kutupa maneno ambayo wapendwa, kama hatujiandae tutakutwa hatujajiandaa. Mathayo 10 na mstari wa kwanza mpaka wa tano. Sikiliza anavyosema mwandishi. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu. Na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Kilichomfanya Yohana akaingia kwenye matata ni kusimama kusema ukweli. Na kama wewe ni msema ukweli mpendwa, kama wewe unausema ukweli mpendwa, bila kuficha, jiandae. Kama unasema ukweli mpendwa, jitoe kweli kweli. Usiseme ukweli alafu na nia mbili mpendwa. Yohana kwa kusema ukweli alikatwa kichwa. Mstari wa 5 nasema kwamba naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu. Maana alimwona Yohana kuwa nabii, alimwona kuwa nabii. Kilichomfanya akauawa Yohana ni kipi? Ni huu muunganiko kati ya Herode ambaye ni serikali na kati ya Herodia ambaye ni mwanamke au kanisa ambao ni kanisa la Katoliki, na huyu Salome ambaye alikuwa ni mtoto wa nani? Alikuwa ni mtoto wa Herodia. Moja wa sehemu tatu. Sikiliza 6 mpaka mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalo liomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Akichochewa na mamaye. Ukatoliki utachochea makanisa ya Kiprotestanti ambayo Katoliki ndio mwanamke na haya ni mabinti wa mwanamke. Kwa kuchochea hivyo, utaomba kichwa cha kina Yohana Mbatizaji ambao ni watumishi wa Mungu waaminifu kama Yohana, ambao wanasema kweli na kutetea kweli yote. Mstari wa 9, naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Viongozi kwa sababu ya kuwafurahisha watu watawaua watunzaji wa Sabato, watawaua watunzaji wa Sabato ili kusudi waweze kufurahisha watu. Ndivyo alivyofanya Herode na ndivyo serikali zetu zinakwenda kufanya kusudi ziweze kuwapendeza wengi. Watunzaji wa Sabato watauawa. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Ndivyo wapendwa, mambo yalivyompata Yohana, na ndivyo mambo yanakwenda kuwapata watu ambao wanatii amri za Mungu.
Mwanamke kanisa Babeli, mwanamke ambaye sio mwaminifu, mdhinifu, ambaye alikuwa ni mke wa Filipo, ni ishara ya kanisa ambalo sio aminifu, kanisa la Katoliki Babel. Lakini mtoto mwanamke Salome ni umoja wa makanisa ambayo kimsingi yanafuata matakwa ya mwanamke, na Herode kama serikali ndizo hizo serikali, hasa serikali ya taifa la Amerika, wataungana na kumkata kichwa Yohana Mbatizaji, na ndilo hilo vuguvugu ambalo tunaliona Amerika. Heritage Foundation wakiwa wanaingiza mambo yao, Mkatoliki ukiwa unaingia Marekani na USA nayo kama Herode wanampokea huyu mwanamke, na Uprotestanti kama umoja wa dini za Kiprotestanti wanaungana na huyu mwanamke. Hiyo italeta changamoto sana kwa kanisa la Mungu. Pendwa, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kusimama imara na kumtafuta Yesu kweli kweli. Hatuna sababu ya kuogopa kinachokuja. Hatuna sababu ya kuogopa umoja wa kidini, umoja wa dini na serikali, umoja wa Kiprotestanti na upapa. Hatuna haja ya kuogopa maadamu Yesu atatuongoza. Hatuna haja ya kuogopa maadamu tunajiandaa, Yesu atatupigania. Yesu atatupigania. Twende Ufunuo 17 wapendwa, mstari wa kwanza mpaka wa sita. Sikiliza inachozungumzwa kuhusu habari ya huyu mwanamke. Ufunuo 17 mstari wa kwanza mpaka wa sita, maandiko yanasema hivi. Twende mpendwa, kimbia haraka kwenye Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Sema, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kahaba mkuu Herodia, kahaba mkuu Herodia, kahaba aliyekuwa na zini na mfalme Herode pasipo ridhaa, kahaba mkuu Roman Catholic. Anasema kwamba ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo washerati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10, mwenye kujaa majina ya makufuru. Ni kanisa gani ambalo linasema kwamba linasamehe dhambi? Na kile kitabu cha Luka inazungumza kwamba kusamehe dhambi, mwenye uwezo kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Hata Mafarisayo ilisema kwamba Yesu hakustahili kusamehe dhambi. In fact Yesu ni Mungu, anafaa kusamehe dhambi. Katoliki wanakiri kwamba kuna uwezo wa kusamehe dhambi, majina ya makufuru, ndiyo huyo mwanamke. Lakini pia anakiri ya kwamba anaweza kubadili sheria za Mungu, huko ni kumkufuru Mungu. Ndiyo maana amebadili amri za Mungu kuwepo na Sabato, na anakwenda pia kulazimisha watu kutii siku ya kwanza ya juma ambayo siyo Sabato. Mwanamke anasema kwamba na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama wa makahaba, ambaye tumemwona kwamba mama wa makahaba, mama wa kahaba Herodia, makahaba Salome, na makahaba wanaozungumzwa hapa ni dini zote za Jumapili ambazo zinashirikiana, zinakwenda kuungana na kumpa nguvu papa, ambao wataomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, mama wa makahaba. Makahaba ni wapi? Makanisa yote ya Jumapili ambayo kimsingi yanafata matakwa ya Roma Katoliki. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, wapendwa, pia kuna mambo ambayo hapa yatatuelewesha vizuri kuhusu habari ya huyu mwanamke mwenye majina makufuru. Ufunuo nane mstari wa kwanza. Ufunuo 18 mstari wa kwanza nasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Babeli wapenzi, ni machafuko, na kanisa pekee ambalo linachanganya mambo ni kanisa hilo hilo ambalo linaitwa mwanamke Roman Catholic. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, uasherati mzinzi. Herodia mwanamke mzinzi. Na wafalme wa nchi Herode wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi zake. Katazame mpenzi, katafute kanisa tajiri ulimwenguni ni lipi? The richest church in the world. Katazame uone ni kanisa lipi tajiri, maana hata wakuu wa nchi wamepata mali kwa kiburi cha uasherati wake. Wakuu wa nchi wote wamezini na huyo mwanamke. Hata Amerika inakwenda kuzini na huyo mwanamke. Mapatano ambayo sio sahihi yanakwenda Amerika, na baada ya hapo wataomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wataomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mwanamke ana watoto. Mtoto Salome ni makanisa ya Kiprotestanti. Waprotestanti kama Salome alivyoshawishiwa na mama yake, nao watashawishiwa na Rumi na kuomba kutoa maisha ya masalia wa Mungu. Ufunuo 14 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mpendwa, twende ukatazame Biblia inachokizungumza hapa. Watu ambao wanazungumzwa hapa mpendwa, ni watu ambao watasimama imara mpaka Yesu atakaporejea tena mara ya pili. Ufunuo 14 mstari wa kwanza mpaka wa tano anasema kwamba kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi, wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi peke yake, wale 144,000 watakatifu wa Mungu ambao watakuwa waaminifu mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Hao ndio wanaitwa watakatifu, wale 144,000. Mazungumzo ya kusema kwamba hawa wamenunuliwa. Fungu la nne, hao ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Wanawake tumesema kwamba ni makanisa ya Jumapili, yaani hawatatiwa unajisi na makanisa hayo, maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu kwa mwana kondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawa hawana mawaa. Hawajatiwa unajisi pamoja na wanawake, yaani wanamfuata mwanakondoo kila endako, wanamfuata Yesu kila endako. Yesu akisema kwamba fanya hiki mwanangu, wako tayari kutii, hawana haja ya kuhoji. Hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila endako. Yaani hawasikilizi tu sauti za watu ulimwenguni, ila wanamsikiliza Mungu, sauti yake peke yake. Huu sio wakati mpendwa wa kumsikiliza mwanadamu, sababu idadi kubwa ya wakuu, idadi kubwa ya viongozi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Wengi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake, na kama hatujiandai tukawa tayari kukutana na Yesu, wapendwa, tutakuwa tumechelewa, tutakuwa tumechelewa. Tutakuwa tumechelewa sana.
Nabii wa Mungu wapendwa, anatuambia kabisa wazi ya kwamba watu wa Mungu wakati huu ni lazima tujiandae. Ulimwengu umetuteka, hata ule muda wa kujifunza maandiko matakatifu hakuna, lakini tunakiri ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Mambo ambayo ingetakiwa tujifunze wapendwa kwa mwezi, inatakiwa tujifunze kwa wiki tu. Mambo ambayo itakiwa tujifunze kwa wiki, itabado tujifunze kwa siku, lakini mambo ambayo itakiwa tujifunze kwa miaka, tujifunze kwa miezi tu, sababu wakati umekwisha sana. Writings ukurasa wa 67 nasema kwamba nikaona ya kwamba wale waliopokea kweli katika siku hizi za mwisho wangepaswa kujua maana ya kuteswa kwa ajili ya Kristo, ya kwamba wangepitia katika maonjo ambayo yangekuwa makali sana na ya kuumiza, ili wapate kutakaswa na kuwekwa katika hali ya kufaa kwa njia ya mateso, ili wapate kupokea muhuri ule wa Mungu aliye hai. Wapate kupita katika kipindi kile cha wakati wa taabu. Wapate kumwona mfalme katika uzuri wake na kukaa mbele zake Mungu na mbele ya malaika wale walio safi na watakatifu. Lakini sasa wakati huo karibu sana umekwisha, na kile sisi tulichokuwa tukijifunza kwa miaka mingi, wao watajifunza kwa miezi michache tu. Writings ukurasa 67. Yaani kila ambacho nabii wa Mungu anasema walijifunza kwa miaka, sisi itapaswa tujifunze kwa miezi tu. Pokea maswali mengi sana ya kwamba watu wanapokwenda kuuliza viongozi wao, huu ni wakati wa country living, wanaambiwa kwamba huu wakati sio wa country living. Na nabii wa Mungu anasema kwamba mambo ambayo itakiwa wajifunze wao kwa miaka, tutajifunza kwa miezi tu. Mambo ambayo itakiwa tufanye haraka, ambayo wote na nabii Ellen White itakiwa tuyafanye kwa uharaka sana. Sio muda wa kusikiliza watu mpendwa, sio muda wa kusikiliza watu. Nabii wa Mungu pia anasema kwamba in Review and Herald ya mwaka 1908 ukurasa wa 5 sema kwamba matukio ya ajabu ya kushangaza yataonekana duniani hivi karibuni. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Wakati wa taabu karibu utawajia watu wa Mungu. Wakati huo wa taabu ndiyo amri itatolewa ikiwakataza wale wanaoishika sabato ya Bwana wasinunue wala wasiuze. Na kuwatishia ya kwamba wataadhibiwa na hata kuuawa kama hawatatunza siku ya kwanza ya juma kama sabato. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwapo na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Tuko wakati wa mwisho wapendwa, tuko wakati wa mwisho wapendwa, lazima tujiandae kukutana na Kristo. Siku sio nyingi, amri ya Jumapili itashinikizwa kama siku ya ibada. Na wapendwa, haya mambo tunapoyazungumza wengi hawako tayari kuyatii. Mtu mmoja ananiambia kwamba wanasubiri mpaka watangaziwe kanisani ya kwamba sasa wajiandae ndoa mke. Kweli mpendwa, mpango wa wokovu unataka utangaziwe, una macho ya kusoma kwamba tunasubiri tutangaziwe na viongozi kwanza ndio tuanze kujiandaa. Kweli mpendwa, utangaziwe, hauoni matukio, hausomi roho ya unabii, hauoni kinachoendelea. Mpendwa, huu sio wakati wa kucheza. Tutaangamia wapendwa kwa kuto kusikiliza maoni. Taabu iliyoko mbele yetu wapendwa, taabu iliyoko mbele yetu wapendwa, hatutaweza kustahimili kama hatusimami.
Nabii wa Mungu, Testimony for the Church volume ya 5 paragraph ule ukurasa 81 anasema wazi ya kwamba wakati hauko mbali ambapo jaribio hilo litakuja kwa kila mtu. Alama ya mnyama italazimishwa juu yetu wale ambao hatua kwa hatua wametii matakwa ya ulimwengu huu hawataona kuwa ni jambo gumu kuzitii mamlaka zile zitakazokuwepo kuliko kujiweka wenyewe katika hali ya kudhihakiwa, kutukanwa, kutishwa, kufungwa na kuuawa. Pambano ni kati ya amri za Mungu na amri ya wanadamu. Katika wakati huu dhahabu itatenganishwa na takataka ndani ya kanisa. Nabii anasema mpendwa, kwamba ndani ya kanisa iko dhahabu na uchafu, na wakati huu mpendwa, huwezi kuifahamu dhahabu na uchafu, ziko pamoja. Ngano na magugu huwezi mpendwa kuzitambua. Hata katika hao viongozi ziko ngano na magugu. Najua Mungu anasema kwamba nyota ambazo ziling'aa zitadondoka, zitaanguka. Mpendwa, nyota peke yake ambayo haiwezi kuanguka, nyota ya Emmanuel, Yesu peke yake. Mtazame Yesu. Sunday leo unasubiria utangaziwe kanisani ndio amke. Country living utangaziwe kanisani ndio amke. Health reform, matengenezo ya afya, uambiwe na mtu ndio amke, hausomi. Wakati huu ni kama wakati ule wa kwanza, wakati wa Wayahudi walivyomkataa Yesu kwa sababu ya kuogopa viongozi wengi hawakuwa tayari kumpokea Kristo, hawakuwa tayari. Na hiki wapendwa, ndicho ambacho kitawaingiza wengi, na wengi watapokea alama ya mnyama na watapata mapigo saba ya mwisho. Huu ndio wakati mpendwa kujiandaa. Acha kusikiliza kengele za watu, msikilize Yesu peke yake. Yeye ndiye faraja yetu, maana yeye anajua mawazo anayotuwazia, si mwanadamu ambaye anapatwa na kifo. Asante sana wapendwa, tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Yesu anakuja tena mara pili. Matukio yako kila kona, na kama hatutaamka hatuwezi kuamka tena. Maranatha wapendwa, Yesu anakuja tena mara ya pili. Asante, tutakutana tena panapo majaliwa.
Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za songa, washeni taa tayari kwa kurudi kwake